Sipangwingwi, madoadoa, utajua haujui, kama mbaya mbaya ni misemo ambayo Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC imeorodhesha kuwa na uwezo wa kuleta chuki katika taifa la Kenya, hasa wakati huu wa kampeni za siasa. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Samuel Kobia anasema maneno hayo yana maana fiche na hivyo basi kupigwa marufuku katika mikutano ya hadhara, mitandao ya kijamii na vipindi vya mazungumzo vya kisiasa.
Every serious genocide, mass killings, tribal clashes, ethnic cleansing has always been led by using words to dehumanize a people.
Kulingana na Kobia, tume hiyo imekuwa ikifuatilia matamshi ya wanasiasa katika mikutano ya hadhara na mitandao ya kijamii, na baadhi ya misemo iliyopigwa marufuku ni madoadoa, chunga kura, mende, watu wa kurusha mawe, watajua hawajui, wabara waende kwao, kwekwe, chinja kafir. Kwa lugha ya mtaa, matamshi kama hatupangwingwi, kama noma noma, kama mbaya mbaya, Operation Linda Kura yamekataliwa na tume hiyo. Maneno mengine ni fumigation, uncircumcised, eliminate, kill kwa lugha ya Kimombo pamoja na kehe na udhamaki ni wetu kwa lugha ya Kikuyu. Katika lugha ya Kimeru, mweje limepigwa marufuku, na katika lugha ya Kikalenjin majina kama Kimurgeldet, Otutun Labotonik na Ngetig yamekataliwa.
Politicians will try to say that we are targeting their slogans, but this isn't about slogans, but rather how those are used and what is currently obtained.
Kobia anasema machafuko ya kisiasa yaliyoshuhudiwa mwaka wa 2007 na 2008 yalichochewa na baadhi ya matamshi yaliyoorodheshwa, huku akiongeza kuwa tume hiyo itaendelea kufuatilia kwa karibu kampeni ili kutoa maneno mengine ambayo yanaweza kuleta uchochezi. Orodha hiyo ya NCIC imeibua mseto wa hisia.
Neno shenzi inaonyesha kuwa na uzito sana ambayo inachukua hasira wa kuelekea mahali fulani.
Kuna hii kusema kulinda kura. Kulinda kura, that's a must.
Hii age group yetu imetumiwa neno sipangwingwi. Ni kama sio kuchochea.
Joto la kisiasa likiwa limepanda nchini, wanabodaboda wameonywa dhidi ya kutumika na wanasiasa kuleta rabsha nchini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.